Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa runinga ya Hope Channel Kenya, nikikuletea kipindi Mke Mwema, na hii leo tunaenda kuendelea na mada ya ulezi, ya uzazi, ujauzito, samahani, tunaenda kuongea mada ya ujauzito, na kwenye studio na wageni kama kawaida nina Pastor William Githinji. Karibu sana Pastor. Nina mama mshauri ambaye wengi wamembandika kama mama Mke Mwema, Mary Githinji, karibu.
Asante.
Haya, sasa tungependa tuweze kuzungumza moja kwa moja. Ningepeleka hili swala kwa pasta, maana watu wanaona mimba ni kama ni ugonjwa. Sasa na ningependa kwanza tuweze kuanzia kule mwanzo, pasta aweze kuiweka kutoka kulingana na maandiko, mimba ni ilianzia wapi ama ni jambo tunafaa kulichukulia aje kutoka kwa Biblia.
Nashukuru kwa ajili ya swali hilo. Violet, kila wakati unaniita William na mimi naitwa Wilson.
Wilson.
Pengine
Nimekubatiza.
hiyo ni ya studio.
Hiyo ni studio.
Lakini naitwa Wilson.
Wilson, samahani.
Mtazamaji, ninashukuru kwa ajili ya kipindi hiki kwa maana ni kipindi cha maana sana juu ya ujauzito. Kwa maana tunaporudi katika maandiko matakatifu tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyotuumba. Maandiko yangu inanieleza katika kitabu cha Isaya 45 fungu la 18 inasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu na asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliiumba ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mungu alipokaa chini ili ya kwamba aweze kuumba dunia, hakuumba ikaliwe ikae ukiwa. Hakuumba ikae awe akija kujiangalilia maumbile yake. Aliumba, Biblia inasema aliumba ikaliwe na wanadamu. Na kwa hivyo alikuwa na mpango mzuri ya kwamba mimi nitaumba wanadamu, na nikiumba wanadamu sitaumba ya kwamba wajae dunia, niumbe wote, wote ni waumbe, waumbe, waumbe wakae dunia. Kama vile tunavyotengeneza vitu katika industry. Kwamba unatengeneza vitu vingi unaenda kuuza. Mungu hakuwa na hitaji aweze kuumba watu wakae dunia. Alihitaji ya kwamba aumbe watu wa kwanza, halafu akiumba hao watu wa kwanza ndio watakaomsaidia katika uumbaji wa watu hao watakaojaza dunia. Na ndipo maandiko yanasema katika Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo 1, ukiangalia katika uumbaji sasa, ilikuwa siku ya sita baada ya kuumba vitu vyote. Maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo dunia ilipoumbwa, Mungu alitayarisha makao mazuri ya watu kuweza kukaa. Siku ya kwanza akaumba nuru, siku ya pili akaumba anga, akaweka hewa. Siku ya tatu akaumba nchi kavu. Siku ya nne akaumba nuru ikawekwa katika mwezi na nyota na jua. Siku ya nne akaweza kuumba siku ya nne ndio hiyo akaumba nyota na mwezi na jua. Siku ya tano akaumba wanyama wa majini na wa angani. Ya sita alipomaliza kuumba wanyama wengine, ndipo maandiko yanatueleza katika Mwanzo 1 fungu la 26 inatueleza hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27 inasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. 28 Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkitawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu alipokaa, Biblia inatumia neno hili, walisema na tuumbe mtu aliye na sura yetu. Kwa maana Mungu hakuwa peke yake, alikuwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Wanasema tuumbe mtu aliye na sura yetu. 27 ikasema wakaumba mwanaume na mwanamke. 28 ikasema akawaeleza, zaeni mkajaze dunia na kuitisha. Kwa hivyo jambo hili la kuzaa limetoka kwa Mungu. Jambo hili la kuleta watoto limetoka kwa Mungu. Na ndipo Waingereza waliweka ni procreation.
Mungu ndiye creator na ndiye alifanya creation, lakini sisi nasi tunaendeleza hilo ambalo Mungu alilofanya alipolianzisha la kuweza kuumba, naye Mungu anatusaidia, tunatoa viumbe vingine vinavyofanana naye katika dunia hii.
Swala nzuri sana mama mshauri. Hebu sasa uweze kuongezea kitu.
Nitasema karibu mtazamaji wetu. Tunafurahi wakati tuko pamoja na wewe, na wakati unapotusikiza tunafurahi sana. Tunafurahi comments zenu na tunashukuru, na tungependa tuweze kuendelea. Sasa leo tunaongea kuhusu mimba.
Mimba.
Kupata mimba ni mpango wa Mungu kama vile tumesomewa katika Biblia. Na kuzaa ni Mungu anajua. Violet, wakati tunapopata mimba, hujui huyo mtoto anakuaje. Wewe unajua mumepatana na mume wako ama yule mumepatana naye, kwa sababu si lazima awe mume wako, wengine wanapata na wengine. Lakini inaingia mtoto. Mtoto anapoingia pale hujui anakuwa aje, hujui anakaaje, hujui nini. Lakini siku hizi kuna ile unaenda hospitali, kama vile last time daktari alikuwa anasema mweza enda na ujue ni mtoto gani uko naye ya.
Scan.
Lakini una mtoto huyu anakuwa mpaka mwisho kuje kumuona akilia na akiongea kitu ambacho kimetoka mwilini. So tumesomewa ya kwamba ni mpango kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na mpango kutoka kwa Mungu unakuja kwa kila mwanamke. Wale Mungu amependa apate, kwa sababu kuna wengine hawapati. Lakini wale Mungu amewabariki anapata. Violet, hii si tusiingize jambo hili kama ni ugonjwa. Kwa sababu watu wengi wanapata mimba, Violet, unakuta anagonjeka siku hiyo. Yes, kuna wao wanagonjeka kama vile daktari last time alisema ya kwamba sometimes kuna wengine wanapata na anagonjeka.
Alisema.
Kuanzia hapo unakuta anagonjeka. Na sio zote zinagonjeka, sio yote utagonjeka. Lakini wale wengi ni ya kwamba ikiingia ni furaha. Ya, ni furaha kupata. Na ninakumbuka daktari alipokuwa hapa alisema ya kwamba kwanza congratulations kwa sababu umepata. Kwa sababu ni wengi wanatafuta na wapati.
Hawapati.
Lakini kakiingia hapo si ugonjwa, furahia. Ya, onyesha furaha kwa kile kimeingia. Violet, jambo lingine ni ya kwamba unapopata ile mimba ikiingia kama vile tumesomewa ni mpango wa Mungu, basi kaa ukigojea. Lete picha nzuri ambayo ungetaka yule mtoto awe nayo akiwa kwa tumbo. Lete picha nzuri kwako, tabia nzuri, maongeo mazuri. Ndipo yule mtoto ako ndani naye apate kile uko nacho, ndicho atatoka nacho. Kwa hivyo mimba si ugonjwa, Violet. Yeah.
Swala nzuri sana maana kuna wale baadhi wakiwa na mimba ni kama ni ugonjwa, mtu hataki kutoka kitandani, anashinda amelala. Ya, kama kuna shida mbalimbali ambayo imesababishwa, tuseme complication ni sawa, lakini ikiwa uko mzima inafaa ujishughulishe na hali yako.
Daktari alisema hivi, ukishapata enda hospitali. Ndio wakushauri, wakuonyeshe vile unatakiwa kukaa. Ukishaenda kule uambiwe uko sawa na mtoto ana hema ako sawa. Mami, ukienda utapike asubuhi, hiyo ni kawaida. Enda kwa sinki tapika kidogo, alafu panguza mdomo. Nenda jikoni pikia mume wako. Lakini isiwe ati kwa sababu umetapika unarudi kwa kitanda unajinyosha ati mimi mgonjwa, na unaachia mume wako ati ndiye anajichemshia maji, ndiye anafanya kila kitu, anakupikia hata anakuletea kitandani ati kwa sababu umetapika asubuhi uko na mimba.
Kitandani.
Hiyo si ugonjwa, hiyo ni furaha.
Ni hali tu.
Tapika, maliza. Kisha maliza, rudi jikoni.
Haya.
Yeah.
Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuliongeza juu ya mpango huu wa Mungu.
Haya.
Ninapoenda katika nyumba ya Yakobo kwa yule mke aliyependwa sana anaitwa Raheli. Raheli alipoingia kwa nyumba ya Yakobo alikosa mtoto. Na Mwanzo 30 ningetaka nisome.
Haya.
Mwanzo 30 inasema jinsi walivyogombana. Na kuna jambo ambalo Yakobo aliporudisha, na hilo jambo ni la maana sana. Inasema hivi: naye Raheli alipoona ya kwamba Alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa. Yakobo akaghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyezuilia uzao wa mimba? Ye. Ya kwamba nyumba hiyo ukiangalia siku hiyo hakukuwa na furaha. Kwa ajili ya nini?
Ya mtoto.
Kukosa.
Kwa ajili ya kukosa mtoto.
Mm.
Na ndipo anamwendea anamweleza Yakobo, nipatie, usipokuwa nipatia nitafanya nini?
Nitakufa.
Mtafa.
Nitakufa.
Mm.
Mm.
Lakini maandiko yanatueleza Yakobo akamrudisha. Yakobo si yeye anayepeana watoto.
Mm.
Ni nani anayepeana?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Mungu.
Mm.
Kwani mimi ndio nilio. Kwa hivyo ni zawadi zinazotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ni zawadi zinazotoka kwa Mungu.
Mm.
Na kuna fungu lingine ambalo nataka niseme ya kwamba watu wengi waone kana kwamba Mungu anashughulika na wakati ambapo watoto wanavyozaliwa.
Mm.
Lakini ukienda katika Zaburi 87
Mhm. Mm.
inasema ya kwamba fungu ni la 6, inasema ya kwamba Mungu aandikapo mataifa anasema huyu alizaliwa hapa.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo Mungu anaelewa mpaka mahali ambapo ulipozaliwa. Wewe ni kuelezwa, ulielezwa mahali ulipozaliwa.
Mm.
Lakini Mungu alijua huyu mtoto atazaliwa hapa na akaandika ya kwamba huyu amezaliwa hapa.
Mm.
Na ndipo mwandishi wa Zaburi katika Zaburi 139 anasema ya kwamba hata nikiunganishwa katika tumbo, hiyo nitasoma.
Mm.
Wacha hiyo nisome kwa maana hiyo ni ya maana sana.
Mhm.
Zaburi 139. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Mhm.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamuliwa kabla hazijakuweko bado.
Mhm.
Nasikia maandiko yanatuonyesha ya kwamba Daudi anaelewa ya kwamba maana wewe ulinijua. Nani? Mungu alipoona ya kwamba mimba imeingia namna hii, Mungu alimjua.
Mm.
Alipokuwa zinaunganishwa zile system za mwili, Mungu alikuwa hapo. Akaona hii system imeungwa, hii nayo tena imeungwa, hii nayo imeungwa, hii nayo imeungwa, ili ya kwamba kiumbe kitokee jinsi ambavyo kilivyo.
Mm.
Jambo la ajabu ni ya kwamba macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Mhm.
Yeye alimuelewa hata kabla hajakamilika. Kwa hivyo hata japokuwa Mungu alimwachilia mwanadamu akamweleza ya kwamba zaeni mkajaze nchi, katika mpango huo wa uubaji wa mwanadamu ndani ya tumbo na mpaka azaliwe, Mungu yuko hapo.
Mhm. Mm.
Ndiye anayeunganisha, ndiye anayefanya hii, ndiye anayefanya hii, anafanya hii, ili mtoto akitokea anatokea kulingana na vile Mungu anavyotaka.
Mm. Mm.
Mhm.
Aha. Asa hapo ni jambo muhimu sana. Na kuna swala lingine sana sana ni kwa wababa, lakini utajibu kidogo alafu pasta atakusaidia.
Mhm.
Kuna baadhi ya watazamaji sana sana wa kiume, mama anapopata mimba anajua ni jukumu la mama amlee.
Mm. Mhm.
Akienda kliniki, mama nenda, yeye hataki kujihusisha, anajua kazi yake alishamaliza.
Mhm. Mm. Mhm.
Hebu uweze kuzungumza kuhusu hilo.
Hiyo ni yake, ajue kama hata yeye alinipeleka kliniki, lakini ni vizuri mnapopata mimba, unapopata hiyo mtoto ambayo haonekani, nyinyi wawili muweze kushughulikia yule mtoto na kila mmoja aweze kuona umuhimu wa yule mtoto, kama vile daktari alivyosema.
Mm. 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 Mhm.
Kama mtazamaji wangu ulisikiza kipindi iliyopita, daktari alikuwa hapa, alisema kila mtu ako na jukumu, na akasema ya kwamba sana sana hata waume ati wanabeba kwa akili, ati kwa akili, ati kwa akili zao, lakini zao sio nzito.
Mhm. Mhm. Wanakuwa wajawazito kwa akili zao. Mm.
Yule ambaye amebeba sana ni mama, na anatakiwa baba amtekie kia, amwangalie sana kwa kula kwake, awe anamtunza, hata akienda mahali akuja amsaidie.
Mm. Mm.
Kusema vile nimesema Violet ya kwamba mimba si ugonjwa, si kumaanisha ati amwachilie afanye kazi yote vile alikuwa anafanya.
Mm.
Ni vizuri waweze kusaidiana, na ikiwa hata yeye amebeba hiyo mimba basi kwa mawazo, basi hata yeye aone vile atafanya waweze kusaidiana.
Mm. Mhm. Na mawazo. Mm. Mhm.
Mm.
Ama unanisaidiagaje?
Ni kweli kabisa. Mwanamke anapopatwa anapata mimba, ni kweli hawezi timiza majukumu yote vile alivyokuwa nafanya. Kwa maana ukipewa Biblia hii uweze kuinua hivi kwa mkono, baada ya dakika kadhaa utasikia umechoka. Na kwa hivyo amebeba uzito ndani ya mwili wake ambao hakuzoea kubeba. Na kwa maana hakuzoea kubeba, wakati mwingine hata zile haraka haraka za kufanya jambo itakuwa ni pole pole, wakati mwingine hata kulala, wakati mwingine tu shida hii na hii, ile itapatikana. Ni jukumu la mwanaume kujua ya kwamba hiki kiumbe ambacho tumeleta dunia hii
Ndicho
ndio kinafanya ya kwamba mambo haya yote yatokee. Na kwa hivyo tushirikiane katika kulea kiumbe hiki. Hata ijapokuwa ya kwamba wanawake walituongoza kwenye dhambi, ndio Mungu akasema ya kwamba mtapata
Kwa
Kwa uchungu.
Kwa uchungu.
Ai, kabisa.
Yes. Kwa maana ninyi ndio mlidanganywa. Mlipokubali kudanganywa mkatuingiza katika shida. Sisi tulikula kwa ajili ya kuwapenda. Na kwa hivyo shida nyingi ni wewe utabeba.
Nakwambia.
Na hiyo utakuwa ukikumbuka ni ile uliyofanya pale ndio inafanya ya kwamba ubebe. Lakini mwanaume ni lazima tusaidiane. Mambo mengine si lazima ufanyiwe kila wakati kama vile ulivyozoea kufanyiwa. Wewe ingia, ikiwa ni jikoni muweze kusaidiana pamoja. Ikiwa ni wakati ambapo anapotembea, usiharakishe ya kwamba na kumgombanisha ya kwamba kwa nini unaenda pole pole. Mpeleke pole pole vile anavyohitaji. Ya kwamba ukiona anataka kulala sana, umpatie nafasi ya kwamba aweze kulala. Kwa maana ni kupumzika na pumzika. Hiyo mzigo ni mzito wa kuweza kubeba kila saa, kila saa, kila saa. Mpatie nafasi aweze kulala kidogo.
Haya.
Na ni vizuri wazee waume ungewaambia vizuri, kwa sababu waume wengine, Violet, akiona umeshapata, anataka ufanye mambo vile vile ulikuwa unafanya. Anataka ukimbie, anataka ufanye, akikutuma anataka hivyo, anataka akifika, ikiwa alikuwa anakuta uji, uiname umtoe, ikiwa ulikuwa unamtoa viatu unamfungua.
Umuoshe mguu.
Sasa hiyo mimba imekuwa maybe kubwa, huwezi inama, anakugombanisha. Hata uambie wazee wengine wanachapa wake zao wakiwa na mimba. Na ni vibaya sana, kwa sababu aweza gonga mahali pabaya, kile kiumbe kiweze kutoka kabla siku zake Na ikiwa sio vile, mama aishi na uchungu miezi hiyo yote mpaka akuje kutoa kile kiumbe.
Hazijafika.
Halafu aweza toa kiumbe kiwe hakijakomaa vizuri ama kimekuwa si kizuri kwa sababu ya mapigo ya baba. Kwa hivyo baba tutawaambia at least watupe, wawapee muda mzuri. Watupende, hata kama nimekosea anipe nafasi tu, atoke tu atembee nje, apigwe na baridi, hasira iwe imeisha, halafu anarudi. Na akubali hiyo miezi 9, ile mambo yale yatakuwa tofauti kama vile anavyosema. Kwa sababu ni kweli tutachange. Ninakumbuka Violet,
Ukianza mifano.
nikianza yangu ya kwanza tukiwa na huyu mume wangu, tukakaa nikasikia natamani mkate. Na ninataka niambie waume tafadhali muangalie jambo hili.
Umeamua kusema hiyo.
Nimeamua. Na kwa sababu nataka kusaidia msikizaji wangu. Nikasikia natamani mkate. Na ule mkate nilikuwa nao, nilikuwa nataka, sikuwa nao, na duka ilikuwa mbali. So nikaambia mume wangu nenda, nilikuwa na shilingi 5 wakati ilikuwa inatoka shilingi 2 na sumuni. Nikamwambia shika hii shilingi 5 yangu, uende uniletee nini? Mkate.
Mkate.
Ukirudi alikuwa anaenda kazi. So mume wangu akaenda. Alipoenda, sijui alienda akafanya nini na shilingi ile 5. So si akarudi bila mkate.
Nililipa duka.
Alilipa duka. Akarudi bila nini? Mkate. Nikwambie Violet, siku hiyo sikuwa nimekula kitu. Nangojea nini?
Mkate.
Mkate. Saa hiyo tuko wageni, ndio mimba ya kwanza, hata sijijui niko nayo. Hata yeye hajui tuko nayo, ni ile tu hali imechange mara tu moja. Sasa alipokuja bila mkate alikuwa na bag, alikuwa na beba. Si nikamua laki, nikachukua ile bag, nikaangalia ndani, hakuna. Nikaangalia upande huu, hakuna. Violet, wacha nikwambie kuanzia hapo nikamuuliza wapi mkate? Akaniambia ati nililipa ndeni.
Hiyo pesa hapo sijui nini. Kilio kilianza hapo.
Mm.
Violet, nililia kama mtoto.
Uh-huh.
Nililia nikalia. Yeye akashindwa atafanya nini, hajaiona nikilia, hajaiona hiyo. Na saa hiyo tulikuwa sisi tulipoana tulikaa kama mwaka kabla hatujapata mimba.
Mm.
So tulikaa. So hii jambo limekuja kama kwa ghafla.
Kwa ghafla. Eh.
Na unaona nimekaa kaa na yeye hajaiona nikilialia.
Eh.
Wacha nilie. Akashindwa sasa hii ni nini? Akaenda kwa mama. Mama yetu alikuwa analimalima hapo nje.
Mm.
Akaenda akamwambia, mke wangu hasikii vyema, naomba unipe shilingi 5 nikamnunulie dawa.
Mm.
Nakwambia kutoka saa hiyo na ilikuwa 6, around 6, alienda 3 kilometers mguu.
Mm. Mm.
Akaenda akanunua mkate. Akasema afungiwe na mwenye duka kwa sababu mama akikuja akute anabeba mkate na alisema ni dawa.
Dawa.
Mama atasema nini?
Eh.
So akakuja na ule mkate akiwa amefunga na akaweka hapa. Akakuja akanipatia. Alikuta ningali ninalia.
Mm.
So nilipoona mkate nikasema
Ukazusha hasira.
Sasa hasira ikarudi chini. Nikachukua ile kimkate nikakata.
Mm.
Nikaanza kukula.
Mm.
Nakwambia kavu kavu.
Kavu kavu.
Hata sikuwa nimepika yake ati akule.
Mm.
Kavu kavu. Na sikumpea ile mkate.
Mm.
So nikakula ule mkate nikamaliza.
Mm.
Violet, kutoka siku hiyo sikula mkate tena mpaka nilipojifungua.
Mm. Mhm. Mm.
Nilisikia inanuka, nikasikia siipendi, lakini ile nilisosi yote kaisha na sikumpea.
Mm.
So sababu ya niseme hivyo mtazamaji wangu ni kwa sababu kuna tabia inakuja mara moja bila nyinyi kujua, na mnaikuta msipoielewa.
Mm. Mhm. Mm.
Kama yeye mama wangu hakunielewa, in fact ninaona nikana ningerudi kwetu, you know, kitu kikuje kibaya, lakini yeye akaharakisha kureact na akaniletea.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
So hata tunakaanga ndio nasikia anacheka, tunakaa ananiambia unalilia mkate, na mimi sipendi mkate by the way. Yeye ndiye fan wa mkate, mimi sina.
Eh.
Lakini kutoka hiyo. So ninasema hivi, ukishapata mimba kuna mambo yanakuja tofauti, lakini si ugonjwa.
Mm. Mhm.
Na waweza penda hiki udharau hiki.
Mhm. Mhm.
Lakini kama vile daktari alivyosema last time, alisema kama kuna vitu tunakula tuangalie ni vitu gani, tusikule vitu ya kutudhuru hata kama unakitamani ukiwa na mimba.
Mm. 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 Mhm. Hiyo ni muhimu sana.
Jambo hilo lilinisaidia lilinisaidia kwa sababu ninashauri vijana
Mhm. Mm. Eh.
Yes.
Mm.
hasa wakati ambapo wanapokuja kutaka kuoana, nawaeleza ya kwamba kuna mambo ambayo wanayofanya ya haraka
Mm. Mm.
kuharakisha. Wakienda honeymoon wiki ya kwanza tayari mtoto amepatikana.
Kuna mtoto.
Mm. Mm.
Sasa wakirudi nyumbani aone ya kwamba huyu analilia mkate,
Mtoto analia.
Mm.
analilia mandazi, anaanza kuuliza kwani nilioa
Nilioa mtoto.
Mtoto.
mtoto anayelilia. Na hiyo inawasaidia sana kuweza kuelewa na kuweza kujitime ili ya kwamba muweze kuelewana.
Eh. Mm. Mhm.
Kile kilichofanya ya kwamba niweze kumuelewa ni kwa maana tulikuwa tumekaa mwaka.
Kaka.
Mm.
Sasa nilipoangalia nikaona hii tabia sijaona, hii ya kulilia mkate sija, lakini kwa maana imekuwa ya kwamba na pesa sina, nikakimbia mpaka dukani nikaleta mkate.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo inahitajika vijana wanapotaka kuoa wapange vizuri, waweze kuwa na nafasi ya kuweza kufahamiana, wafahamiane, ajue tabia ya huyu, ajue huyu mwingine, ili ya kwamba tabia hizi zinapokuja ziweze uweze kuelewa
Mm. Kujuana. Mhm. Mm.
Kuwasaidia.
Mm.
ya kwamba hii si tabia yake, limekuja kwa ajili ya kuchange kule kwa mwili.
Mm.
Yes.
Mm.
Na kama vile amesema, Biblia nayo inasema ya kwamba kuna mambo ambayo unayopaswa kujizuia wakati ambapo una mimba.
Mm. Mm. Mhm.
Malaika akatoka juu mbinguni akaja kueleza Mrs. Manoa ya kwamba utapata mtoto.
Mm.
Alimweleza usikunywe mvinyo, anamweleza vitu vikali usikunywe, vitu vilivyo najisi usikule, kwa maana hizo vitu unavyokula zinaathiri mpaka mtoto.
Mm.
Mtoto.
Mm.
Na ndipo wakati ule mwingine tulipokuwa tunaongea na watoto, na juu ya watoto, tulisema watoto wengine unakuta ya kwamba kametokea macho yakiwa nyekundu, kumbe ni kana kwamba kanatoka baa.
Mhm. Eh.
Kanatoka mbaya kwa maana mama alipokunywa naye mtoto akafanya nini?
Alikunywa.
Naye akakunywa. Kwa hivyo kakitokea kanatokea kakiwa kalevi. Ni kweli katakapokuwa kataanza kutafutana na hiyo pombe. Na ni kweli wengine wamekuwa addicted na pombe kwa maana alianza akiwa tumboni. Kwa hivyo ni vizuri hata unapokuwa na mimba kuangalia kile unachokula na kile ambacho hauwezi kula na tabia kama hizo. Na kama vile daktari alivyosema, jue jinsi ambavyo utakavyokula vyakula vilivyo balanced diet, ili ya kwamba hivyo unavyokula naye mtoto anavyokula atatokea akiwa mtoto mzuri.
Hapo muhimu sana. Ningependa uweze kushikilia hapo, tutaendelea. Hii mada imekuwa ya kufana sana. Labda mpenzi wako atakuja kulilia peremende na ukaona ni jambo geni sana. Mpenzi mtazamaji, wacha tupunge hewa kidogo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza uliza swali ama unaweza changia katika hii mada kwa hiyo nambari inayopita katika runinga yako. Sasa ningependa tuweze kuendelea. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu mimba na kuna baadhi ya wale wanasema ati mwanamke ni sura. Anapopata mimba unaona kiuno inaanza kupotea, sasa mama anakuwa ni pear shape ama anaanza kukua namba moja. Sasa mume anaanza kutamani. Sasa hiyo ni swala la wanaume sana sana, maana ndio wanaathirika. Sasa ningependa Pastor uweze kuzungumza kuhusu hiyo.
Ni kweli mwanamke ni sura, kwa maana ninapoenda na mke wangu, ninapomwangalia ninamweleza ya kwamba anapendeza. Na ni vizuri kuwa anapendeza. Na wanaume tunapenda hivyo. Na ndipo unaona ya kwamba versions za wanaume, baba yangu alikuwa anavaa koti kama hii tu, pengine ni kukatwa, ilikatwa mara moja pale, yetu imekatwa mara mbili. Lakini alikuwa anavaa koti kama hili. Lakini wanawake unakuta ya kwamba hii nguo hata hapa hapa hakuna, na ingine iko namna hii, ingine ni fupi mbele na nguo ndefu nyuma, ingine iko namna hii. Wako na version na zinawekwa hivyo kwa ajili ya kuattract wanaume. Na lakini wakati huu mke amekuwa pengine alikuwa na ile chepu kidogo na ulipendezwa wakati ambapo unapoona kiuno ni
Kembamba.
Lakini saa hii imeanza kuenda. Ningetaka niseme hivi, maandiko yananishauri katika Mithali 31 fungu la 30 inasema, wacha nisome. Sijui kama tulikuwa tumesoma siku ingine, lakini tuweza soma hata sasa. Inasema ya kwamba Mithali 31 fungu la 30 inasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Yes, inasema beauty is fleeting. Yes, charm is deceptive and beauty is fleeting. Ya kwamba ule uzuri ambao unaoona katika mwanamke ni kwa kuenda. Na ikiwa mwanamke ni mcha Mungu, mwanaume usikose kuangalia ati useme ya kwamba sasa kwa maana hiyo kiuno ulikuwa umezoea haujakiona, uanze kuangalia za wengine. Yes. Kile kilichofanya Ayubu ashinde katika majaribu makali, maandiko yananieleza ya kwamba Ayubu aliahidiana na macho yake hataangalia mwanamke. Hiyo ni Ayubu 31. Aliahidiana na macho yake hataangalia. Ni kweli huyu ndiyo mke wako. Sasa umetoa macho hapo, umeanza kuangalia wengine. Wajua wengine shida ya wanaume ni hiyo ya kwamba wakati mwingine aweza kaa barabarani, kazi yake ni kusindikisha wanawake. Anasindikisha, anatoa hapo, anapelekana naye, anarudia tena na hiyo hiyo.
anafikisha huko,
Kazi yao ni hiyo. Na hawa ni kwa maana aliweka mawazoni jambo hilo. Na kwa maana aliweka mawazoni jambo hilo litamsumbua. Huyu ni mke wako.
Hata ijapokuwa umemfanya kuwa vile alivyo, mwangalie yeye na uwe ukimsifu ya kwamba ninapenda hivyo. Ikiwa kuna mtu ambaye ni wakati ambapo ninapenda mwanamke ni wakati huu ako na mimba. Mimi tunatembea naye kila wakati, hata yeye anajua.
Unajivunia.
Najivunia ya kwamba wakati huu ako hivyo. Yes, inaonyesha ya kwamba sura yake ni nzuri na unapaswa upendezwe naye wakati ambapo ako namna hiyo.
Alafu jambo lingine, unapopata hiyo mimba, wasichana wengi, kwa sababu alikuwa msichana na alikuwa na figure 8, tumbo ilikuwa ndani, kiuno kilikuwa nje. Sasa anataka afunge na mshipi. Kuna mishipi ile kubwa, hataki itokee. Tunawaambia wakae hivyo, aachilie. Daktari ninakumbuka akisema last time ya kwamba aache nguo, avae nguo,
Zinambana, asivae nguo zinambana.
Zile zinafunga, aende akiachilia nguo ndipo mtoto aweze kukua vizuri, Nafasi.
Apate nafasi.
Na tena waweza kuwa na hiyo mimba, ni kweli shepu iharibike kabisa, sio hii tu, hata kuna mimba ingine kanakuja hapa kanakaa hivi, ingine inajaa mwili inakujaza vizuri, kuna ingine inakaa vibaya kabisa. Kubali hivyo. Alafu mwanaume hivi amesema, hakika huyu mume wangu nikipata mimba tu, yeye anajuanga, ni yeye anajua kwanza nimepata. Nakwambia ananisumbua ya ukweli, twende tukatembee. Namwambia nimechoka, anasema hapana, pana exercise nini. Daktari aseme kidogo ati atembee, utembee ndio utakuja kujifungua vizuri. Afadhali asisikie juu nitatembezwa, na akipatana na watu, hii kazi ni yangu. Anasema anafurahia sana, anapenda sana laini hiyo, yeye anakuwa sawa. So ninasema wanaume wale wengine waweze kuwa na hiyo na roho hiyo, kwa sababu hata kama anajiona si mzuri, kwa sababu ananiambia niko mzuri, nasikia vizuri. So hata nikienda kwa watu sina aibu, si hata aliniambia niko mzuri. So jambo lingine, mama akiwa na mimba, Violet, ni ya kwamba ajijue jukumu lake. Majukumu yake ni ya kwamba aweza dhani ya kwamba kwa sababu hangeweza kuvua nguo, nguo ni zake za kuvua na anajua hiyo kazi yote ni yake. Ikiwa hataweza kuvua, atafute mtu afanye nini?
Amsaidie.
Amsaidie kuvua. Lakini ni vyema tu mume akivua, but atavua miezi 9.
Hiyo ni mingi.
Na yeye pengine anaenda kazi kututafutia, sio vibaya kusaidiana, lakini ni vizuri ikiwa kazi ni yako, jukumu ni lako, tafuta mtu, mume alete pesa, ampatie 200 500, aoshe nyumba ile uwezi inama, avue nguo, aanike vizuri. We kukaa chini kukunja itakuwa rahisi. Usikae tena vibaya bila kufanya chochote, mwili tena ulegee. Kwa hivyo jua jukumu lako. Wakati unapopika, kazi ni yako ya kupika, maybe ikiwa mimba imekuwa kubwa na unapika na jiko, usiiname sana. Waweza pata kizunguzungu, maybe unapata hiyo makaa ya ijanini, upate kizunguzungu angukie moto. Kwa hivyo jaribu uone umeweka jiko mahali pako juu kiasi, unakoroga kama umesimama, hujainama sana.
Umesimama.
Lakini ikiwa uko napika na jiko na gas, wale wako na gas wamebarikiwa, hiyo ni sawa kwa sababu iko juu. Wale wanapika na kuni hizi za kuni, kalia kiti ambacho kinakufanya uwe comfortable, ili unapoweka kuni na unapopika usijifinye sana. Kwa hivyo unakaa comfortable kiasi. Alafu unapopika ukimaliza, ondokea moto isiweze kukudhuru ukiwa mja mzito. Hiyo ni jukumu lako. Alafu hiyo ni jukumu la kulisha watu. Kuja jukumu lako wewe mwenyewe na mume wako. Sasa mambo ya kitanda. Nakumbuka daktari akisema ya kwamba hii kitu si baya na hii kitu si ugonjwa. Kwa hivyo timizia mume wako mahitaji yake. Usiseme ati kwa sababu umepata mimba ati mtoto atapata uchafu. Tutazaa mtoto wako na uchafu, sasa hiyo hatuwezi fanya. Usiumize mume wako. Kwa sababu ukikataa huyu mume, ni kweli hivyo mume wangu anasema wanasidikishwa na macho. Utasidikisha kwa sababu Yes.
Unatamani.
Lakini ukishakula kwako ushibe, hakuna haja ya kusidikisha. So mama, ikiwa mlikuwa mnaenda muda mrefu, basi fupisheni. Na ikiwa kuna njia ile mlikuwa mnaenda ya ikuumize, basi nitafuteni njia ingine. Lakini hakikisha mume wako amefanya nini?
Ameridhika.
Ameridhika. Alafu waume nao, mama akishajifungua Mpe muda. Kama daktari alisema ya kwamba 6 weeks rudi kwa daktari, hizo 6 weeks mpatie aweze kukaa, at least apone, mifupa irudiane, na ndipo hata wewe ukienda hapo ukute ni kitu kizuri. Then mama enda hosi, angaliwa vizuri. Kuna baadhi ya makabila wanasema ya kwamba unapojifungua lazima siku ya tatu mume akuguze. Nakumbuka tukisema hivyo wakati wa mwanamke mwema, wa kipindi cha wamama, majukumu ya mama. Lakini nataka nirudie wakati huu niseme ni vizuri uende hospitali uangaliwe. Na haya mamila na desturi ambazo ni za zamani tuziache. Daktari akisema kaa 6 weeks, mume hata kufa, kaa hizo 6 weeks na hizo kula vizuri, kaa vizuri. At least mtakapokuja kuanza, at least mumeona kiumbe na majukumu yako mume umefanya. Yeah.
Hilo ni swala nzuri sana. Na kuna baadhi ya tuseme wamama, kwa zile baadhi ya ujumbe tumeweza kupata, wanasema ati wanaume wao wanapenda kuteta sana. Chakula unakula mingi, unakula hii expensive, ya gharama, mimi sina pesa, unataka chakula ya gharama. Hiyo kwa maana ni pande ya wababa. Ningependa pastor aweze kuzungumza hiyo.
Lazima agharimike.
Gharama ya watu wawili.
Ya watu wawili, alikuwa analisha mmoja. Si sasa ni wawili. Sema.
Mwandishi mmoja alisema alisema ya kwamba kula vyakula kama dawa. Kwa maana usipokula vyakula kama dawa utakuja kula dawa kama vyakula.
Kama vyakula.
Ni kweli mke wako amepata mimba na amepata mtoto. Na sasa huyu mtoto ana mahitaji yake na mama anahitaji mahitaji yake. Na hiyo mahitaji ili ya kwamba upate mtoto aliye na afya nzuri, ni lazima ulishe mama vizuri, ndipo naye mtoto aweze kuwa na afya nzuri, na akitokea atokea akiwa na afya nzuri. Kwa hivyo ni lazima mzee uweze kugharimika. Na unapogharimika unagharimika kwa maana hulishi mtu mmoja, unalisha watu wawili, na tena unahitaji mtoto aliye na afya nzuri. Usipofanya hivyo, ni kweli mtoto atatokea, lakini mtoto awe na shida. Nakumbuka ya kwamba kuna wakati ambapo kulipokuwa na mafundisho ya madhabahu, na kuna mama aliyekuwa anafundisha afya, na akasema ya kwamba kati ya miezi miwili, 1000 years, 1000 days, wakati huo ndio mwili unatengenezwa, kwa maana kuna vitu vingi vinavyotengenezwa. Unaona hivyo unavyofunga funga macho, kuna cells za kufanya hivyo, na kuna vyakula vinavyohitajika ili zitengeneze cells hizo. Mwili unaitisha hizo, unaitisha, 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 unaitisha hii ya kunusa, hii ya mate, hii ya nini. Ikikosa baada ya miaka miwili hakuna vingine vinaoitishwa. Unakuta ya kwamba mtu ako na kasoro za aina fulani, kwa maana vyakula hivyo vilikosa. Ni vizuri ya kwamba mama apate wakati huo, kwa maana zitatengeneza huyu mtoto. Isipokuwa ni hivyo, utapewa mtoto ambaye ni kiwete, na ni wewe utakayegharimika kuweza kulea huyu mtoto ambaye ni kiwete. Kwa hivyo mzee, jifunge uone ya kwamba mama amekula vizuri, ili ya kwamba na mtoto aweze kukua vizuri.
Hai, hilo ni swala nzuri sana. Na kuna baadhi sasa ni wanaume hapa, inabidi tuwatetee kidogo tusije tukawaingililia sana. Sasa wakati huu ni wakati wao. Kuna wale waume wanasema mama akishakuwa na mimba, anachukia mume wake. Anamchukia mpaka anashindwa, kwani upendo umepoa, umeenda wapi? Hiyo ni pande yako sasa.
Sasa daktari alisema hivi la Violet, ya kwamba mimba inakuja na njia nyingi, lakini zile njia inakuja nayo kama vile tu anapenda chakula na apendi hiki, kuna wakati inakuja unakuta maybe haipendezwi na mume wake. Lakini mi huwa nasema hivi ya kwamba yes, unasikia kwa sababu iko unasikia humpendi, lakini jaribu juu chini umpende, onyesha moyo umpende, kwa sababu vile utamdharau ndivyo mtoto atamdharau. Kwa hivyo onyesha moyo mpende, jaribu sana kung'eng'ana kung'eng'ana, lakini usimtorokee uende ati kwa sababu unasikia humpendi. Violet, sisi tuko na shushu yetu. Shushu yetu nilipopata mimba ya pili, Nilisikia ananuka na nilikuwa ninampenda, hata sasa ako kwangu, nampenda sana, lakini siku hiyo wakati wa mimba nikasikia ananuka. Na nikasema sasa nitafanya nini? Na nilimpenda nilipoolewa na huyu mume, huyo shushu ndio alikuwa sahani yake, nikimpea mume wangu nampea shushu, so nilikuwa nawapikia wawili. Ninampenda sana, lakini sasa imekuja nasikia nanuka kwa sababu ya mimba, sikujua. So nilipomwangalia alikuwa anatoa ile ya macho, Uchafu wa macho.
Uchafu, uchafu.
Sasa nilikuwa nikiamuka, kitu ya kwanza nilikuwa naenda na katambaa nampanguza. Na kwa akili yangu ilikuwa imekuja ya kwamba nikimpanguza harufu imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. So nilikuwa nampanguza saa yote. Nampanguza saa yote. So niliishi naye hivyo mpaka miezi 9 ikaisha. Na ujue akinipikia nakula, sikuwa na shida. So niliishi naye miezi 9 ikaisha, nikarudi nomo. So sikumuondokea ama niseme sitampikia ama niseme sitamfanyia kwa sababu ya hii na hii. So wewe ambao mume unasikia mume wako ya kwamba roho haimpendi, jaribu sana uone, utafute njia ya kufanya irudi. Kwa sababu hii kiko ndani kitamdharau. Kitamdharau na itakuwa shida. Sasa yule mtoto niliyejifungua ni mtu mkubwa sasa, ni mzee. Anapenda huyo shushu kabisa. Anampenda ile ya kweli. Anamshika mkono kama sasa anatembea na yeye. Shushu huyu saa zote anaimba huyo mtoto. Anasema wapi? Anamuita saa yote. Lakini kama kwa mawazo sasa ningemchukia.
Mchukia.
Hata alipojifungua ningemwonyesha sio mzuri. Yeah, so tujaribu kung'eng'ana.
Hapo wanaumia sana juu kuna rafiki yangu mmoja anasema ati mume wake alipopata mimba, mume wake alikuwa akimuona akitoka kwa mlango, kama walikuwa na marafiki zake wakiongea, mume akiingia tu Ananyamaza.
ananyamaza.
Hata mume sasa ilibidi ahame aende kwa rafiki yake, family friend, aende kumpikia chakula, maana hata chakula hakuwa anampikia. Hivyo ni jukumu la wamama kuweza kulinda.
Ni jukumu letu.
Na akijizoeza hivyo, hata huyo mtoto atakayetokea atafanya hivyo. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba jambo hilo likiingia ni jambo la kuliombea, kwa maana ni jambo la kuliombea kwa maana hiyo chuki yaweza abukiza mpaka mtoto naye achukie baba yake na iendelee namna hiyo. Na wakati mwingine inaingia kwa sababu ya vile anavyotendwa na Bwana. Yaweza ingia kwa sababu ya mambo mengine ambayo aliiweka katika mawazo, ikawa ya kwamba inazalishwa juu ya mume. Na wakati mwingine inakuja ovyo tu. Inakuja ovyo tu, na ikija ovyo unapaswa uliombee na uweze kufanya hivyo. Kuna mahali ambapo nilikuwa nataka kuguza, mahali ambapo mama aliguza juu ya mambo haya ya mapenzi. Kuna mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati na wanaume wanasisitiza kwa ajili ya kutaka hivyo. Unakuta ya kwamba kuna ile mila ambayo inasema ya kwamba ni lazima uruke mtoto. Na ni lazima mtoto akizaliwa siku 3 uruke.
uende hapo
Sasa hiyo ni kuruka mtoto. Iruke mtoto kwa maana sasa huyo yako nyuma. Unaruka, na kuruka ni kwa ajili ya hiyo mambo hiyo. Kwa hivyo inahitajika ya kwamba mila kama hizo zimepitwa na wakati. Zikiwa zimepitwa na wakati, si vizuri ya kwamba uumize mama ametoka hospitali anataka kufuata mila, uweze kufanya hivyo. Kuna mila zingine ambazo nazo ni lazima kabla hujaenda kupanda kabla hujaenda kupanda ni lazima kufanyike jambo. Mama amepata mtoto, watu wanataka kwenda kupanda na ni lazima ufanye hivyo. Kwa hivyo mambo kama hayo wakati mwingine watu walioelimika kama wakati huu kuweza kuyafuata wakati mwingine yanaumiza. Ni vizuri kuacha mila hizo. Na ndipo Biblia inanieleza. Mimi ninapendezwa na hii Biblia kwa maana ina mashauri ya kila aina. Tulipokombolewa tuache tabia tulizoachiwa na baba zetu. Hiyo ni Petro wa kwanza 1:18. Tulipokombolewa Tuachane na tabia tulizoachiwa na baba zetu. Hatukukombolewa na kitu kiharibikavyo kama fedha na dhahabu. Tulikombolewa na damu isiyo na ila, isiyo na waa, damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alitukomboa. Tuachane na mila na desturi ambazo Zimepitwa na wakati.
zimepitwa na wakati. Haya mama, kwa maneno mbili tatu, maana muda unatupa kisogo, hebu uweze kuongea na yule mama ambaye ni mjamzito na ana changamoto hizo ambazo baadhi ya hizo tumeweza kuzungumza.
Mama, nitakwambia hivi, ni kweli mimba lazima tupate. Na tunafurahia kwa sababu unapoolewa ukose mtoto unalia. Kwa hivyo unapompata, shida hizo utapatana nazo, jaribu kung'eng'ana nazo, ujaribu kuona umeshida, kwa sababu lazima uwe mshindi. Ndipo kile utakachokipata kiwe kishindi kwa baba yake na kwa mama yake. Na iwe ni mfano mzuri, hata wale wengine utakuja kupata, at least utafuata hiyo njia. Na Mungu atakusaidia, na uwe mama wa kuomba. Uwe unaomba sana ili upate kitu kizuri na uweze kufaulu kwa mambo yote. Asante sana mtazamaji.
Asante sana. Pastor, kwa maneno tu mawili tu, hebu uweze kuambia baba, uweze kushauri baba ama kijana ambaye anatarajia kupata mtoto.
Nikianza na kijana, kijana ni vizuri kutafuta mashauri. Tafuta mashauri wakati ambapo unapotaka kuoa, ili ya kwamba uelewe na mambo mengine ambayo hujajua. Kutafuta mashauri, Biblia inasema ya kwamba kuenda kutafuta mashauri, nchi ambayo haina mashauri inarudi nyuma. Ni lazima tutafute mashauri, Biblia inatueleza hivyo. Niende kwa mzee ambaye pengine amepata mtoto, mimba ya mama imeonekana na sasa nahitaji hiyo kulewa. Ni vizuri ya kwamba mpende huyu mama. Ni kweli kuna tutabia ambayo utakayoshukia wakati huo, tuvumilie wakati huo ambapo unapoona ya kwamba tumetokea. Na lile lingine ni ya kwamba huyo mama anahitaji kuelezwa vizuri. Wakati mwingine aweza kasirika kasirika haraka sana na kulialia kama mtoto. Mvumilie kwa muda huo mfupi, ana hiyo maneno itaisha. Ya mwisho ni ya kwamba Mungu mwenyewe anajua kile kiumbe ambacho umeweka ndani yake ni kiumbe chaweza kuja kuwa kubwa. Kuna wengine wanaosaidia hata wa mama kutoa mimba. Si vizuri, hiyo ni kiumbe na ni uhai ambao Mungu anaihifadhi, na hujui ya kwamba yule atakayezaliwa atakuwa nani. Ni vizuri kuweza kusimama wima na kuweza kupokea kile ambacho Mungu amewapatia kama zawadi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, hii mada imekuwa ya kufana sana na nimefurahi maana maswali zinakuja kwa wingi. Endelea kutuuliza maswali, kutuma maswali, na ikiwa unataka kuchangia katika hizi mada ama kuna kitu unataka tuzungumze, unaweza kututumia pia. Asante sana kwa kuwa nasi. Ungana tena nasi wiki ijayo tukikuletea makala mengine. Asante.